What are we doing sitting at the death's gate? Tunafanya nini kukaa mbele ya malango ya kifo? Tunafanya nini kukaa mbele ya malango ya kifo? Unasema nini mchungaji? Nasema hivi. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 mpaka 20, twaona hapo kuna watu ambao ni wa ukoma, walikuwa watu wanne. Four men that had leprosy. Na tunajua ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Mtu anaongea kama vile naongea na mimi sina ukoma na haitanipata katika jina la Yesu. Vidole vinakatika, hasikii, sikio linakatika, haelewi, haina uchungu, lakini mtu huwa amepita level ya uchungu. Viungo vinakatika tu, vidole vya miguu, amejaa uvundo, smelling very bad, na anatengwa, anakuwa quarantine, anaondolewa karibu na watu. Sasa katika mji huu hawa watu nne walikuwa wametengwa. Ambia jirani yako kutengwa. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu. Na uombe kama unajua. Sema Baba, katika jina la Yesu, haitafika wakati mimi nitatengwa na wanadamu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya ufukara, kwa sababu ya kukosa elimu, kwa sababu ya kukosa adabu. Ewe Mungu kanisaidie. Jipigie makofi. Hawa walitengwa sio kwa kupenda kwao, ni kwa sababu walikuwa na magonjwa ya ukoma. Wakatupwa nje ya mji. Walikuwa wanakaa karibu na malango, the main gate. Na wakati yule nje ya malango hakukuwa na nyumba, mvua inawanyeshea tu, wanapigwa na joto ya jua. Ni watu ambao walikuwa hawajiwezi, hawangejisaidia. Na ikawa kuna tukio inaendelea katika mji ule, katika Israeli. Kukawa ni wakati wa kiangazi, ni wakati wa njaa, famine, drought. Hakuna mtu alikuwa na chakula. Hata mfalme mwenyewe wamejaribu kutafuta chakula, hamna. Farasi wamekufa, kuku, ngamia, kila kitu, na watu walianza kufa. Na ikawa hali mbaya sana, hamna mtu angesaidia mwingine. Nataka uangalie ile hali. Hata wale ambao walikuwa wagonjwa na walitupwa nje, hamna mtu wa kuwasaidia. Waliokuwa ndani pia walikuwa wamekaa kihasara hasara, hamna chakula, hamna maji. Lakini katika ile hali, wale wametupwa nje katika malango ya kifo, at the death gate, wakasemesana. Ambia jirani yako, wakasemesana. They spoke to one another. Wakasema, tukae hapa, twafa, tuingie ndani ya mji, hawana chakula, tutakufa tu. Lakini pale bali kuna adui amekuja kutuzingira ili akaweze kumaliza Israeli. Wakasema ile ni hatari kubwa, kwa sababu ni zaidi ya kifo, lakini wale wako na chakula, ndani hamna, sisi hatuna, lakini wale si wagonjwa kama sisi, wako na chakula, sio kama wale wako ndani ya mji na wana afya njema lakini hawana chakula. Tutawaendea wale. Is a hard situation, very difficult situation to make. Wapendwa, mahali tumefika katika nchi yetu ya Kenya na ulimwengu wote, tumefika wakati ambapo uchumi umezoroteka, biashara zimeanguka nyingi. Si ati watu hawajui kufanya biashara, wanajua.
Kulikuwa na kiangazi, hatukuwa na mahindi au vyakula vya mashamba. Tulipigwa na corona, kiangazi, watu wakafutwa kazi, biashara zikaanguka. Hata saa hii ile hali tuko ni gumu. Hiyo mafuta imepanda, economy imeenda juu, na bali tumbo inataka kula kitu. Ni tumbo inakula au ni mdomo? Utanisaidia baadaye. Lakini yote ni sawa. Katika hali hii tuko, wezi ukamwendea mjomba, wezi ukamwendea changazi, wezi ukaendea serikali saidia. Yaani utaenda wapi? Nitayainua macho yangu nitazame nayo milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nataka tuangalie hii mambo. Kuna watu msaada wao umekuwa mtu mkuu katika serikali, katika mjomba wake, katika uchawi. Kuna watu wanakaa kiasara hasara tu, hebu niende nikaambiwe. Unaambiwa nini? Wakati umefika tukajiite kamkutano kama hawa watu wa ukoma, tujue mahali tutaenda ni mahali msaada wetu upo, na msaada wetu uko na Mungu. Geukia jirani umwambie ukiwa umetabasamu, msaada wangu uko katika Mungu. Anaweza. He is able. He is able. He is able. Hamna kitu inaweza shida Mungu. Anaweza leta mvua saa hii tu, iwe mvua ya gharika na maji itembee kwa vichindo, kwa sababu ni yeye, ni Mungu tu, ni wa kipekee. Wana wa Israeli wakawa na njaa wakiwa katika jangwa, wakataka kupiga Mose. Nyama nyama. Wanaume saizi hii walikuwa nalia, machozi inajaa bakuli. Nyama nyama. Musa akaenda kwa Mungu. Wazee wakilia, mama alikuwa amepiga duru sana sana ndani ya hema. Ndani. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, hawa wazee wanataka nyama. Mungu akamwambia nyama tu kesho asubuhi. Asubuhi Mungu akaleta kitu kanaitwa kwelu. Ni wangapi wanajua kakwelu? Mimi sikula yai yake au nyama. Mimi sikula. Na sikuweka kwelu. Lakini ikiwa uliweka hakuna hasara. Asubuhi yake akaleta hiyo vitu. Nasoma Biblia yangu inaniambia kuna wazee walikula debe moja. Of course nyama debe moja si utakufa tu. Wakaenda safari, walikata tikiti wakatuacha. Nyama ikawa kwa wingi. Alisimamisha bahari ya Shamu. Wakati Musa na watu wa Israeli, wana wa Israeli wamefukuzwa huku Israeli, wametoroka Misri, wakakuta bahari ya Shamu hawangepita. Haya, Wafilisti ndio hawa maadui wao. Farao anawarudi, anawakimbilia waue na farasi na nini. Lakini Musa akasimama kidete, akauliza Mungu, kimeumana nifanye nini? Mungu akamuuliza, ni nini iko ndani ya mkono wako? Akasema ni ile vibo. Ambia jirani yako ni ile vibo. Amwambie ni ile vibo. Ni ile ile imani ya Yesu. Mwambie ni ile imani ya Yesu. Ni ile ile imani ya Yesu. Akaambia nyosha katika bahari, ikapanuka, ikawa barabara kuu, ikawa super highway. Ay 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 ay, pigia Yesu makofi. Wakapita hapo, wakapita hapo. Lakini wale waigizaji, mwambie waigizaji, the imitators, wakaja na farasi zao. Wana wa Israeli hawakuwa na farasi na magari ya farasi, walitembea miguu teke teke. Ambia jirani yako teke teke. Lakini wana wa Israeli wakaigiza, yaani wana wa Misri wakaigiza. Lakini Mungu akawasimamisha, akaweka uterezi. The ground was slippery.
Magari yao na farasi hazingeenda kwa sababu ya unyevu. Hata hao maadui wetu ambao wamechukua biashara zetu kwa uchawi, Mungu anaenda kuweka uterezi. Sisi tunaenda mbio, biashara zetu zinainuka, mashamba yetu inainuka, watoto wetu wanasoma, na wao wanakaa pale tu mark time uterezi. Ambia jirani yako uterezi, uterezi, maadui wetu pokea uterezi. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa ufunuo wa neno ya siku ya leo, wewe adui yangu, wewe ambao umeroga biashara yangu, leo kwa jina la Yesu pokea uterezi. Utaenda, utamaki time, na mimi nitapita, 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 nitabarikiwa katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Shangilia Bwana. Ay, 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 ay. Sisi tunapenya. Ambia jirani yako tunapenya. Mwambie mimi napenya, mimi napenya. Hey, mwambie ulione biashara yangu ni ndogo, mimi naenda kuwa na biashara kubwa. Uliona sibarikiwi, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Hey. Wale watu wa ukoma wakasema sikai hapa, mimi sifi. Wakasema tuwaendee wale wa kambi ya Aramu. Wakaanza kutembea. Unaona watu ambao wamekatika vidole vya miguu na mikono, watu wako na uchungu, wakatembea. Hawatii nguvu. Mungu akamagnify, akaamplify ile sauti ya matembezi yao. Wale maadui wakiwa katika kambi wakaamka wakiwa wamelala, wakasikia, wakapanga, wakaamua, hatukai hapa kwa sababu Israeli amewalipa wale Wafilisti, amewalipa watu wa mbali ili waje watupige usiku. Wakatoroka. Kuna wale walitoroka wakiwa na birthday suit, kuna wale ambao walitoroka na shuka moja, wakaacha vyakula vyao, wakaacha dhahabu, wakaacha kila kitu, silaha, farasi walikuwa wamefunga kila kitu, wakatoroka, mguuni bebe, kiguuni bebe, wakatoroka. Wakati wale watu wa ukoma walifika pale, hamna adui. Guess what? Chakula hoteli, dhahabu, clothes, everything was there. This is what God is going to do for you. Wewe ambao ni mtu wa imani. Imani ni nini? Ni bayana ya mambo ambayo haonekani lakini yamo. Imani ni bayana ya mambo ambayo haonekani lakini yamo. Waliona nini? Imani iliwatia tumaini, wakapata nguvu ya kutembea. Na kuombea wewe upate tumaini, upate imani ya hali ya juu, ili tumaini, hope, ikupeleke mahali pako pa kubarikiwa. Wale wakapelekwa katika kambi ya watu haramu, wakapokea vyakula na vyote. Nataka mtu anisikize. Wakarudi tena, wakaambia walio katika kambi, unajua hawaruhusi kuingia kwa sababu wako na ukoma. Yawezekana wewe umetarakiwa, umefukuzwa, umekuwa rejected by your family. Yawezekana community mahali unakaa wanakuonanga wewe huna kitu, lakini Mungu anaenda kukubariki. Sema God is blessing me. Mwambie na uweke Nigeria kidogo, God is blessing me oh. Mwambie kabisa, God is blessing me oh. They will see you. Wataulizana kama ni yeye. Ile gari unaenda kusimamisha katika ploti yako, hey! Weka swagi, mwambie hey! Atasema hai, Mungu wako amekuja. Mungu wako kabisa amekaa. Haleluya. Wale wakarudi na ile ukoma tu, haijaondoka ukoma, yani hutabadilika sura yako, lakini Mungu anaenda kukubariki kwa sababu ya imani iliyo ndani yako. Ukijaa imani, tumaini ipo na ni nguvu ya kufanya wewe upokee baraka zako. Wakarudi wakatumana. Mfalme akaachilia farasi tano zilikuwa zimesalia.
Wakaenda wakaona hakuna kitu, vitu vimepakaa. Wakafuata barabara ya kwenda katika jangwa, wamekuta vitu tu vimeanguka. Wale watu walikuwa wametoroka kwa usiku. Wakarudi tena wakasema, it's true, kuna chakula na hakuna watu. Watu wakaenda wakaleta chakula. Ni kama siku ya leo unga tunaenda supermarket ni 250. Na nabii wa Mungu alikuwa amesema itatoka shilingi 50. Mtu mmoja ambaye alikuwa ndiye msaidizi wa mfalme akasema haiwezekani. Hata madirisha ya mbinguni ikifunguliwa haiwezekani. Wewe ikiwa huna imani usiandamane na sisi. Sisi ambao tuko na imani tunaenda kupokea. Nabii wa Mungu akasema kesho. Kesho unga ya 250 itanunuliwa shilingi 50. Walioenda huku wakakuja tena, kaambiwa wakachukua watu wengi, farasi zile za watu waliotoroka na magari yao machariot, wakaweka chakula ikaletwa katika kambi. Lakini yule msaidizi wa mfalme ambaye alisema haitawezekana, na akaambiwa na nabii wa Mungu, utayaona lakini hutakula. Akapatiwa kazi na mfalme kukaa kwa malango. Wakati wa watu walileta chakula, si kupewa, walikuwa wananunua. Ambia jirani yako kununua. Halo, sema kununua. Na bei ya mbinguni. Ambia jirani yako bei ya mbinguni. Sisi ambao tuna imani ya Yesu, mali zetu tunanunua na bei ya mbinguni. I don't know whether somebody is hearing. Hiyo ploti yako imeandikwa mamilioni, lakini bei ya mbinguni ile Mungu atakupatia, you will afford. Kwa sababu bei yako ni ya mbinguni. Hiyo gari ambayo unaihitaji utainunua kwa sababu itakuwa na bei ya mbinguni. Na ni yako tu. Watu wa imani ambao wamejaa tumaini. Akakanyagwa na watu, akaona chakula, lakini akakanyagwa na watu akafa. Inua mkono, sema Baba, ninaungama dhambi ya kutokuwa na imani na Mungu wa Israeli. Kuanzia leo Bwana, naomba nikawe na imani ambayo ni ya mabavu. Nimeamini ya kwamba Mungu unaweza. Mungu unaweza na umenibariki. Nitaona na macho na nitakula na nitabarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna kitu mbaya kama kuona baraka na hazikufaidi. Kuna watu wanajenga nyumba wamefunga msipi hawakuli, nyumba ikimalizika tu wana dead. Kuna watu wanafunga kabisa kabisa, wananunua gari, ikichaletwa tu anatafuta dereva amuendeshe gari, hajui kuendesha gari, ana dead. Oh, rishala makashada kutala babu. Ore baba bushika na Masai. Kuja hapa Karo. Gather. Ora babu bushala makatando roboshika. Simama hapo. Kuanzia leo na kuhamisha katika biashara ndogo, uingie katika biashara kubwa ambao watu watakuja wanakaa chini na unauzia chakula wanakula na unabarikiwa. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Ori bashanda makata. Ora baba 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 baba. Ununue magari ambayo inaitwa nini? Inaitwa outside catering au inaitangwa nini? Na uandike kwa majina marefu. Karo outside catering. Hallelujah. Horibashataka. Naona unabarikiwa ndugu yangu na dada yangu. Kukawa na chakula tele. There was enough food. Hali ile ulio sasa iko katika mawazo. It is in your mind. Ufukara unakaa katika mawazo. Poverty stays in the mind of a man. Na ukitaka kuondoka katika ufukara au hali ya kufinyirika, change your mind positively. Be renewed by the word of God.
Ujue kwamba Mungu anaweza. Ijapokuwa mwanzo wako unaonekana ni mdogo, siku ambazo ni za usoni, you are a great man. You are a great lady of God. Hallelujah. Usikajione vile ulivyo. Hey, unajua mimi sijajua kuendesha gari, lele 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 sijui. Yaani gari huwezi omba. Oh God, nataka nijue kuendesha gari. Rabakayanto rahasanta rabahayando. Nyamaza. Go to the driving school. Ambia jirani yako, go to the driving school. Hey, hizi ya kiroho unafundishwa. Hakuna kurabasaika. Go there unaonyeshwa. Hallelujah. Nataka uanze kufanya kitu. Amen. Nani ako na shamba? Shamba haibebago na mfuko, hata mimi niko naye, haiko hapa. Nimeuliza uko naye mahali, nani ako naye? Hebu nisimame hapa niwaone vizuri katika uso, macho kwa macho. Nani ako na shamba? Wherever it is in this nation, hata ikiwa Uganda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii ni wadanganyifu, liars. Unataka kuniambia una shamba wewe? Na ni ya baba yako au ni ya babu yako au ni ya nyanya yako chuchu? Usinidanganye. Inua tena ikiwa unajua uko na shamba. There is something I want to say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hebu sikia sasa. From today, walitangaza kuanzia October 1. Ile mvua itanyesha hapa. Walisema El Nino, lakini mimi naomba isiwe ya kifo, si ya mauti. Enda upande. Go and plant. Ninapanda wapi na mahindi haijatoka shamba? Panda hapo katikati. Nitapanda wapi na viazi haijatoka shamba? Panda hapo katikati. Hata ikiwa hujalima, enda pale upige dawa. After 4 days, siba machimo upande. Because chakula ndio itakusaidia wewe. Chakula ndio itakusaidia wewe. Chakula ile utapanda ndio itasaidia nchi hii. Lakini sisi wote tuko na shamba na hatutaki kupanda, itakuwa shida. Uko hapa uko na uwezo, huna shamba, uko na uwezo wa kulisi hata within a round. Tafuta eka, tafuta nusu eka, tafuta 3/4, panda kitu. Wacha kusema ati unajua mimi meno yangu haitakangi githeri ile ya gorogoro. Shut up. Ulilelewa wapi? Ulitoka wapi? Mimi natakaga pizza na omelette. Ambia jirani yako wacha vituko. Wacha vituko. Huu ndio wakati wa kufanya kazi katika shamba. Tuache kutegemea duka. Hawa watu wa ukoma hawakutegemea duka ya mtu, na walikula na wakavaa manguo na wakaa na dhahabu, kwa sababu Mungu anaenda kutengeneza muujiza. And God is creating a way for you and you're going to be blessed. Hallelujah. Na wewe mama uko hapa, mzee akikuja hana kitu kwa mfuko jioni, ni kibarua ilikosa. Wacha kwanza kumwambia ni mwanamume aina gani. Ni yule yule hata wakati yako waretiko na pesa ndiye huyu huyu huyu. Wachana na yeye. Ombea yeye, akitoka asubuhi ombea mikono na miguu. Uende ukapata kibali. Na saa hiyo unamguza uso na unamwambia, siku hii ya leo utakuja na pesa. Piga Yesu makofi, haleluya. Shangilia Bwana. Wacha kuwa mkatili kwa mume wako. Ondoka na baraka Bwana, rudi na baraka jioni. Wallet ikiwa imejaa pesa, kuwe na ugali, kuwe na nyama, kuwe na maharagwe. Piga Yesu makofi. Aya. Ikiwa watu wa ukoma hawakufa, hata wewe utakufa. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu wa Israeli ulihifadhi watu ine wa ukoma Hawakufa, hata mimi sitakufa. Familia yangu, majirani wangu hawatakufa, kwa sababu wewe ni Mungu wa muujiza, wewe ni Mungu wa multiplication. Unaweza, unaweza, unaweza. Piga Yesu makofi. Tunaenda mbali. Pia jirani yako unaenda mbali, unaenda mbali. Hey. Haya. Usikakae hivi tu ati unang'ethia tu. Fanya kazi. Nani alikuambia mahali unakaa hapo ndipo baraka zako ziko? Kama wale watu wa ukoma wangekaa kwa malango ya kifo, wangekufia hapo. Mahali huko biashara imekwisha. Ndio, hata Mungu anajua, hata shetani anajua, na wewe unajua, na marafiki wanajua, lakini kwa nini ufe katika malango ya kifo? Kataa kufa katika malango ya kifo. Anza kutembea, akili zako zifanye kazi. Biashara hii ikifa, tafuta biashara ingine. Jobo hii ukifutwa, tafuta ingine. Usikae katika malango ya kifo. Inua mkono, sema Baba, kanisaidie nikaondoke katika malango ya kifo. Ninaenda katika malango ya kubarikiwa, malango ya baraka, malango ya Mungu. Njoo, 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 njoo katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Inawezekana, inawezekana. Wewe umefaulu, umepenya kwa jina la Yesu. Hey, haleluya. Unaenda kupata idea wewe. Idea ambayo itaunda mamilioni ya pesa wakati huu kunaonekana hakuna pesa. Kwani zile nyumba ni uyoga, ni makuno ile. Sinajengwa wakati huu. Kwani hawa wamepata pesa wapi? Hata wewe, sema hata mimi. Sema hata mimi. Haleluya. Hiyo kazi yako iongereshe kuanzia saa hii. Unaita watu wanakuja hapa. Wacha kukaa hivyo tu. Haleluya. Hey. Mahali unakaa kwa sababu hukai kwa kiota kama ndege. Ambia jirani yako hukai kwa kiota kama ndege. Tafuta gunia, weka mchanga na manyua. Weka kales, madharu. Weka spinach hapo. Weka hii kitu ingine inaitwa dania. Hapo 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 hapo. You save a lot. Itakuwa kama flowers, lakini wewe unajua ni chakula. Wao watakuwa huyu anapenda flowers. Lakini unajua ni food. Hallelujah. Wacha kukaa hivi. Mahali unakaa ikiwa unaweza weka kuku wawili watatu, weka hapo. Inataka ile ya Naivas, kwani inaleta kwa na ndovu? Si ni kuku tu. Sema mimi nataka kufaulu. Nataka kufaulu. Hallelujah. Nataka niombee mtu sahihi. I want to pray for somebody. Mtu ambaye anasikia mimi sitakufia hapa katika malango ya kifo. I'll go and exploit my talents. Naona yule alikuwa na talanta moja alienda akafukua akazika. Kuna watu wako na talanta na wamefukua wamezika. Some of you have got songs. Zikiletwa haijasikika. Wacha kuniambia ati fulani anaimba. Wachana na huyu, ni sauti yako haijasikika. Geukia jirani mwambie yako haijasikika. It is original and very virgin. Hakuna mtu amewahi iharibu. Na unakaa naye tu. Si wale tu ndio wanajuaga. Shut up. Nani alikuambia? Fanya kazi. Ingia katika ulimwengu, pigana na watu. Sio vita ya mangumi, hapana. Put your music there. Na umefaulu. Hallelujah. Kama ningekaa kwetu Nyandarua ungepatikana wapi na hii kanisa madhabahu ya neema? Imagine. Hebu uliza jirani yako ungekuwa wapi? Nataka niombe na mtu. Siku ya leo nataka kuombea mikono. Mungu aliamrisha tutabarikiwa kupitia kazi ya mikono yao. Sio kazi ya miguu. Miguu ni ya kupeleka injili. It is true.
The good news of hope. Mikono ni ya kubarikiwa. You have to be resourceful through your hands. Nakwambia hapa naona watu wanaweza tengeneza nini bakery, waoke mikate, keki ile inaitwa keki. Watu wakipitia hapo wanasema pale tu ndio iko. Na ni jina tu, unatafuta jina na unaomba Mungu na unafungua na unaanza kuuza keki. Na unajua keki hata kwako nyumbani unaweza pika tu alafu unawasafirishia. It is true, it is doable. Hapa kuna watu wakichika kichwa ya mtu lakini si ya pastor, yangu imepata mmonyoko. Yaani wewe unasuka wa mama vichwa wanakuwa sawa sawa. Wanauliza hii ulitoa wapi? Mungu atusaidie. Haleluya. Nataka niwaombee mikono, your resources. Na ndiposa unaona wale watu wa ufalme wa giza anakuambia ati upeleke mikono yako asome pamlida. Siende akasome gazeti zile ziko kwa street. Kwani wewe umeandikwa nini kwa mikono yako? Hizi viganja ni vya God. Mungu amekuandika katika kiganja zake. Sio ya kusoma na hapa mlida. Wachawi. Tukatae wapendwa. Nataka niwaombee pia mpate kibali. Sema kibali.
Kibali.
Favor. Mtu akikuona hivi anauliza, hii unauza ngapi? Unamwambia 200. Shika. Kibali. Sema kibali. Wache kukaa umekaukiwa kama gurudumu ya tiga tiga iko katika kware. Uwe umenyooka, yani safi. Nataka tuondoe hiyo roho ya kukataliwa. Yaani mimi nimewahi pita hii street ya kwetu inaitwa Gakere. Unaona mtu ameng'elia tu na vitu yake, hakuna mtu amekauka pale, hakuna mtu ananunua. Anasema hili, hakuna mtu anaangalia yeye, moja tu anapita. Kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Hutakuwa ukinena mambo mengi, ni ile tu utataka na unauza. Napita huku tu. Kuna watu tu. Ya tomorrow, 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 that you're not 35. Yani the whole day mpaka voice imeenda, hakuna mtu ananunua. Nataka nikuombee upate kibali. Haleluya.
Amen.
Hutabadilisha lugha lakini umebarikiwa, unapenya. La mwisho ni hii. Wale watu ine wa ukoma walikuwa wamekataliwa. Wamerudi pale pale walikataliwa, wakaambia njooni. Wakalisha watu maelfu na maelfu walikuwa katika kijiji. Wewe umekataliwa na familia yako na watu wa kwenu. Watu wa kijiji wamekukataa. Wewe tu ndio utawaendea ili uwainue na uwabariki. Hey. Kama ningekuwa ningesema imeni kubwa. Wewe tu wali reject. Walisema wewe si material, ati you are not a marriage, you are not a marriage material. Shara, material that you cannot marry. Wewe huwezi ukaoa. Huwezi ukaolekaga. Wao tu ndio watasema, hey, she is blessed. Hey, he is blessed. Haya. Hakunipita na gari yake, alisimamisha akaweka reverse gear. Sema reverse gear. Akanirudia mlango ukafunguka nikaingia. Kuingia pale kwa ile gari hata sio ni mimi tu nilikuwa nanuka jasho, lakini kiingia kwa ile gari hewa ikabadilika. Sawa, hewa ikabadilika. Akapata climate mpya ya mtu amebarikiwa. Pokea climate ya waliobarikiwa. Pokea climate ya waliobarikiwa. Pokea climate ya waliobarikiwa. Katika jina la Yesu. Atakaye kukaribia atabarikiwa. Atakaye kukaribia atainuliwa. Atakaye kukaribia ameponywa. Atakaye kukaribiwa atapenya. Piga Yesu makofi, haleluya. Hey, lazima tubadilike. Hatuwezi kukaa katika malango ambayo ni ya kifo. Lazima tuondoke katika malango. What are we doing there sitting down at the death gate? Lazima tuondoke.
Ikiwa biashara imezorota, imeenda, toka katika hiyo malango ya kifo, enda mahali ambapo kuna uhai. Haleluya. Wewe ndio utainua familia yako. Wewe usijidharau. Walisema wewe huwezi, si kitu, lakini Mungu amekufanya kitu, silaha ambayo ni ya ushindi. Haleluya. Na umepenya tayari. Nataka niwaombee ikiwa mnataka. Nataka niombee mikono yenu. Niombee uso wako ili upenye. Oh my God. Wewe sio mtu wa kusafiri, unapata visa unaenda ng'ambo, alafu bagi yako ndio inakaa sana, wewe unarudisha. Hata ukanyagi udongo wa pale, lakini bagi inakaa kama siku mbili alafu inarudishwa. Hata saa ingine inakosa kurudi na kaa Amerika. Wewe unapenya. Hakuna kitu utaguza na mkono wako na kikose kufaulu, kitafaulu. Nitafaulu. Inaongea na akina nani? Wahama hawana imani. Imani ni kusema Mungu na ameifanya hivyo. Hallelujah. You are so blessed. I was speaking with my brother the other day pale. Nikamwambia fulani uko na shamba, unalimanga mboga mboga na nini na unauzanga. Do it. Weka bidii sana. Weka bidii sana. Hallelujah. Situombe wapendwa. Simama. You have done me, you have done
Me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus.
Hebu sikia. Wale watu wa ukoma, Mungu aliwafungua macho wakaona ile hali wamekaa ni malango ya kifo.
You
Wakasema sikai hapa. Na kuombea wewe ufunguke macho, uone mahali umekaa sio mwisho. Mungu ndiye ako na mwisho wako. He has done me well.
You have done me well.
He has done me well. Jesus, Jesus, you have done me
well. You have done me well. You have done me well, Jesus.
Umenitenda,
Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda, umenitenda wema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Na kungojea wewe unataka tukaweze kuvunja laana ya mikono na pia tuondoe roho ya kukataliwa. Njoo hapa kwa jina la